Kwanza niliwaita waandishi wa habari nikawaambia kwamba nimetia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, na nikaeleza wazi kwamba kama Zitto Zuberi Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, basi mimi nitachukua nafasi yake katika jimbo la Kigoma mjini. Na hii ilikuwa ni lengo kubwa, ni kuzuia virus. Tunasema virus ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi au wa kupata nafasi ya ubunge, alafu wana kiherehere cha kutaka kugombea ubunge. Na ndio tumeona watu wengi viherehere wameenda kama nyumbu, lakini mwisho wa siku wamekuja kutoka wa mwisho, mtu anakosa kura, anapata kura sifuri na vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi, lakini wana hamu ya kuwa tu viongozi ili wapate fedha kupitia ubunge au kupitia udiwani. Wako wengi sana. So katika mji wa Kigoma mjini tulikuwa tunazuia watu wa design hii, kwa sababu ilivyoonekana kama Zitto Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, watu wengi wakajua basi jimbo litakuwa ni jepesi. Kwa mtu ana kitambi tu kikubwa, yuko Dar es Salaam, amekula chips zake, anataka kukimbilia Kigoma kwa ajili ya akijua kama ni nafasi ambayo iko wazi atashinda kirahisi na vitu kama hivyo. So ilibidi sisi ambao tuna uchungu na mji wetu, sisi ambao tumehangaika na mji wetu, tuweke mguu kuonesha kwamba sasa kama ni Chadema mkileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Kama ni CCM wakileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Tunahitaji mgombea ambaye ana uwezo wa kuusaidia mji wetu kimaendeleo, sio mwenye tamaa zake za madaraka au mwenye tamaa zake za kifedha. Tumeona, na mimi nashukuru sana, mimi ni ACT, lakini niwapongeze CCM kwa kile walichokifanya huko katika kura zao za maoni. Viherehere wote wametoka wa mwisho, viherehere. Mtu anakurupuka tu Bongo Movie, yeye amechekesha na anaamini kwamba atachukua ubunge. Kuongoza wananchi sio uchekeshaji. Mimi nafanya sana vichekesho katika ma interview na kila kitu, lakini tunapofika katika swala la kuongoza wananchi ni lazima mtu awe serious na kuongoza wananchi, kwa sababu unadili na afya ya wananchi, unadili na miundombinu, unadili na elimu ya watu. Huwezi kuwa kwenda kuchekesha kwenye elimu. Watu wanataka wapate madarasa, watu wanataka wapate madawati, wapate vyoo. Kwenye afya watu wanataka wapate madawa, wapate ambulance, wapate vituo vya afya, wapate zahanati. Sio sehemu ya kuchekesha. So nimefurahishwa sana na wale ambao wamepunguzwa, na japokuwa siwezi kujua mchakato wao kwamba nimesikia si huko mbeleni kwamba watarudishwa na vitu kama hivyo, mimi sijui, lakini ningeona tu wangebakia tu hivyo hivyo. Lengo ni kwamba viherehere wakae pembeni, ambao hawana lengo zuri na nchi yetu, wanataka kwenda mle kuuza sura bungeni. Mimi nimefurahishwa sana, na tunasubiria na sisi upande wa ACT viherehere wote na sisi tutawapiga kushoto, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye yuko very strong. Lakini kwa upande wangu mimi sasa binafsi, baada jana Zitto Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, alipomaliza muda wake Kigoma mjini, kuongea na vyombo vya habari na kuambia kwamba atagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, upande wangu mimi binafsi nimeona sasa kile nilichokiahidi kimerudi nyuma. Itabidi mimi nirudi tena kwenye kugombea udiwani katika kata ya Mwanga Kaskazini, ambapo wananchi bado wana imani kubwa na mimi, bado wananchi wananibembeleza, wananipigania niweze kurudi katika kata ya Mwanga Kaskazini. So leo kupitia vyombo hivi vya habari naomba kutangaza wazi kwamba nitarudi katika kugombea udiwani, na tayari nishajaza fomu na nimesharudisha kimya kimya. Kuna mtu anaenda kujaza tu fomu, anaenda na farasi, sio magari, matipa, manini, mafuso. Akishapigwa chini anaondoka na bajaji. Huo ni uhanangwa. Umeona bana, huo ni uhanangwa. So mimi nimejaza kimya kimya, tumemaliza, tunasubiria tu filimbi ilie, tutaingia siku kwenye kura za maoni. Kwenye kata yangu ya Mwanga Kaskazini, kulikuwa na wagombea watatu ambao walivyosikia nagombea ubunge na wenyewe wakaenda kujishindilia pale kwenye udiwani. Wamesikia nimerudi kwenye udiwani, naona wamejitoa wote, wamekimbia kwa sababu wanaijua hii vurugu ni kubwa. Naona wangepata kura sifuri kama ndugu yangu Mwijaku.